Juzi nimeona umefanya kama some kind of prayer hivi nabii mkubwa hivi na nini.
Yeah.
Yeye huwa anapata hisia zipi anapokutana na mara Chino this, mara Chino that? Unajua make kuna wakati mwingine mtu anaweza kuambia, mwanangu, hebu achana na huo muziki kwanza utulie. Anapata vipi anapokutana na mchanganyiko wa mambo mengi kwa wakati mmoja kwa kijana wake?
Yeah, of course, kwa maisha tuliotoka na ukiangalia ukizingatia mama yeye ndo mtu ambaye amenilea mimi, amenizaa na kunilea. Kwa hiyo yeye ndo mtu ambaye ananifahamu vizuri zaidi, yeye na pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo mara nyingi huwa anaumia, yani anaumia kwa sababu kutokana na maisha ambayo tumetoka. Ushanielewa, si maisha ambayo tumetoka. Na katika mapambano yangu mi nilitoka nikiwa mdogo sana, nilianza kujipambania nikiwa mdogo sana. Mimi nilianza kujipambania niko darasa la saba.
Okay.
Naelewa tu niko darasa la saba, imagine niko na mtihani lakini inabidi nipambane nijue nakula nini, napata wapi begi, najinunulia wapi daftari, na wadogo zangu wanaendaje shule, wanakula nini, kwa sababu nilikuwa na wadogo zangu wa kike wawili ndio nilibaki nao.
Okay.
Hapo hapo bado nalipa kodi, niko la saba.
La saba unalipa kodi mwenyewe?
Imagine, yes, yes, yes.
Du? Hiyo ilikuwa kodi ya shilingi ngapi hiyo mtaalamu?
Ilikuwa ya dogo tu, ilikuwa ya dogo sababu nyumbani hata umeme ilikuwa haina.
Ah, okay. Hapo hapo town au
Yeah, kwa hapa hapa da hapa maji chumvi hapo kunaitwa hapo.
Eh bana.
Bonde la mchicha hapo.
Okay.
Unaelewa si? Kwa sasa unaona the way ambapo vitu vilivyoanza kunizunguka nikiwa mdogo, kunijaa.
Ukiwa mdogo, yeah.
Kwa hiyo so far nilikuwa najitahidi, na hapo kipindi hicho nishaacha hadi na wizi pia hapo sasa. Kwa sababu
Mzee ulikuwa unadokoa dokoa sio?
of course kwa mwanaume yote katika makuzi yetu hasa sisi watoto wa mtaani wa street, yani lazima hivyo vitu upitie.
Eh.
Umeona bwana. Kwa hiyo nilikuwa ndo naanza sasa nacheza sana mpira huku nategemea kuitwa kualikwa kwenye harusi nini, nipende kupata 200 300 hapo hapo niende shule, mke uende shule labda ujiongeze kucheza cheza, sio gololi za hela zile ndo hizo inaitwa kamari hizo, gololi.
Yeah. Kamari hiyo mzee.
Gonga sana watu hela zinapata za kutosha, urudi nyumbani una 5,000 10,000 inaanza kusaidia pale na kwa kipindi hicho 10,000 5,000 sio hela ndogo so far.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tumeanza hivyo hivyo mpaka nikafika form 1, ikabidi form 1 hapo tayari pia nishaanza hadi kufanya muziki, nishachukuliwa na Mavoko na safiri sometime. Kwa nakumbuka mama akaja akanikuta tayari nishaanza hadi kufanya kazi sasa na Mavoko rasmi, niko busy kabisa na dance. Kwa hiyo akajaga, nakumbuka ilikuwa ndo kipindi cha fiesta kile. Nikapigaga zile fiesta zote tukamalizaga, nikabidi nimpe mama hela na madogo, nikawahamisha shule, kwa hiyo nikaanza kubaki peke yangu. Majibu yakatoka, nikawa nimefaulu. Umeona, nikaenda nilikuwa nasoma shule inaitwa Ugombolo huko Segerea huko. Kwa hiyo nikasoma form 1, form 2 bado najisomesha mwenyewe hapo kila kitu mwenyewe. So nilipofika form 2 nikaona hapa base sasa ni base zaidi na life.
Eh bwana, okay.
Shule huku sitoweza tena. Yeah, kwa hiyo nikaanza rasmi sasa.
Okay. I see.
Yeah. Kwa hiyo mama akisikia leo hii si kuna hili kuna hili, anaumia, anaumia sana, anaumia, anaumia.
Noma sana. Kwenye Okay.
Namuona anaumia japokuwa anaishaga tu kuniambia achana nayo, usifanye chochote.
Ah, okay, okay.
Samehe tu, yeah. Yeah.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam,